Chengula, nilikuwa makamu mwenyekiti wa mamlaka mji mdogo wa Mirerani kwa kipindi chote cha miaka 5. Nashukuru wajumbe wote wa baraza la mamlaka mji mdogo Mirerani kwa kuwa na upendo, umoja kwa kipindi chote hicho. Tumeendesha shughuli za baraza kwa umoja na upendo kabisa na tumeona matunda yake. Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wangu wa mamlaka, mafanikio ni mengi. Kazi kubwa zimefanyika katika mji wetu mdogo tangia tulipoingia 2019 mpaka leo tunapokwenda kuhitimisha. Kiujumla, Mirerani imetulia, miradi imefanyika mingi, miradi ya elimu, miradi ya miundombinu, barabara, maji, afya, vitu vyote hivyo tumegusa karibia kila sehemu. Kikubwa tu wale watakayekuja waendeleze pale tulipoachia, kuhakikisha mji wetu sasa unasonga mbele na hatimaye hata baadaye kupata mji kamili, tuondoke katika neno mji mdogo.
Moses Malamia ni afisa mtendaji kata ya Mirerani. Kwa kipindi hiki cha miaka 5 na wenyeviti wote wa mamlaka, kwa kweli tumeshirikiana vizuri sana vya kutosha, na kwa kweli wamepiga kazi za maendeleo kushirikiana na madiwani, na kwa kweli maendeleo yamekwenda mbele sana. Leo tuna ujenzi wa vituo vya afya, tuna ujenzi wa miundombinu ya barabara. Wali 2019 wakati wanaingia madarakani, hatukuwa na barabara za mtaani za lami, lakini tayari tuna barabara mbili za lami, ambapo barabara moja kati ya hizo ina taa za barabarani. Lakini tuna miundombinu ya madarasa kwenye kata zetu zote mbili kwa mamlaka ya mji mdogo Mirerani. Tumeongezewa madarasa mengi sana kwa kipindi hiki. Kwa hiyo kwa kweli kwa ushirikiano huu wa wenye viti wote wanaomaliza muda wao leo, tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana wa kutosha. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tutaendelea kuwatakia kila laheri wanapomaliza muda wao huu na wanapoenda kwenye uchaguzi wakafanye vizuri kwenye chaguzi zao.
Justin Kobelo, mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa mamlaka mji mdogo Mirerani, ambao kimsingi leo ndio tunafikia ukomo. Kwa maana hiyo basi, nipende kutoa shukurani zangu za dhati kabisa, kwanza kwa chama changu kwa maana ya kiliniamini kunipa dhamana, nikawa mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa mamlaka na nikashinda. Lakini pili, kwa serikali, tumeenda vizuri na serikali, mambo yamekaa vizuri. Lakini tatu, kwa wajumbe wangu wa mamlaka mji mdogo Mirerani, niwashukuru sana kwa maana ya kwanza kwa kunichagua kwa kura zote, lakini pili kwa ushirikiano mkubwa niliopata kutoka kwao. Kwa kweli nawashukuru kabisa kwa dhati ya moyo wangu, kwa sababu wamenipa ushirikiano wa kutosha. Tumefanya kazi katika mji wetu kwa upendo na amani ya kutosha. Kwa kweli hilo nimesema nitawashukuru kabisa, kila mtu apokee shukrani zangu za dhati kwake, kwa sababu ushirikiano kweli walionipa umenitia moyo sana. Yani ya mambo mengi, unajua kama mamlaka ya mji mdogo Mirerani vimefanyika vitu vikubwa sana. Kwanza tuwashukuru serikali yetu, imetuletea miradi mikubwa sana ya kimaendeleo, tunajivunia hiyo. Ndani ya miaka yetu 5 tumeona barabara za lami, tumeona taa zikiwekwa, tumeona mashule yakiongezeka, tumeona mambo mengi ambayo yamefanyika kipindi cha nyuma yalikuwa hayapo. Kwa hiyo tunajivunia miaka yetu 5. Tunaona tuna kituo cha afya kinajengwa kwenye kata yetu ya Mirerani. Tumeona mambo mengi kwa kweli, tumeona mochwari imefunguliwa katika miaka yetu 5, madarasa ya kutosha, watoto ufaulu sio wa kawaida kwa sababu ya ushirikiano wetu tuliotoa kwa walimu. Kwa hiyo tumefanikiwa sana na tunajivunia miaka yetu 5.